Bana, ni aje mfuatiliaji wa Top Level TZ. Jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend sana kwa mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Tanzania. E bana, leo hii tupo na kitu kipya kabisa ambacho kina trend sana kwa mitandao ya kijamii kikimuhusu Rais wa Marekani Donald Trump. Issue ni kwamba Donald Trump amezungumza hivi: watu wanataka kazi ziendelee, tunaondoa lockdown na tutafungua uchumi wetu kwa njia zilizo salama. Watu wataendelea kuosha mikono na kuepuka mikusanyiko. Uchumi wetu utarudi nguvu zote. Hakuna nchi yoyote duniani kutukaribia kiuchumi, hata hiyo China. Rais wa Marekani Donald Trump amezungumza hayo. E bana, huo ndo ujumbe ambao Donald Trump ameuzungumza. Na isemekane kuwa juzi juzi hapa kuna kitu au kuna issue ambayo ilikuwa ina trend sana ambayo ilikuwa inamhusu Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Tanzania. Yeye alikuwa anaondoa hofu watu kwa hiki kitu ambacho kimetokea na kuwasihi wa Tanzania wawe macho, wawe makini hususani kwenye hili swala la corona. Na Rais Magufuli ameongea mengi sana na aliweza kufanya utafiti kupitia maabara zetu za Tanzania, akafanya utafiti kupitia vile vifaa ambavyo vinatumika katika upimaji na vikaonekana kuna mbuzi ana corona, papai na corona, kwale ana corona na kuna vitu vingine vingi aliweza kuvipima Dr. John Pombe Magufuli. Na hii issue imeweza kutrend sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba ni rais ambaye ni bright sana, ameweza kufanya vitu vikubwa. Na isitoshe kuna dawa ambazo ziligundulika za corona, watu walikuwa wanajifukiza na walikuwa wanapona, na kuna dawa zingine zimegundulika Madagascar, na hii issue imepelekea kusema kwamba Marekani nao kuachia dawa nyingine. Watu wamewataka wa Afrika waamke, kwa sababu kwa nini Marekani alikuwa ametulia tu kuzitoa hizi dawa, akasubiri mpaka wa Afrika nao wamepata dawa zao na ndio katangaza tena ana dawa. Issue ambayo ilikuwa na trend sana kwa mitandao ya kijamii ni kuhusu hii issue ya corona, na leo hii Trump ameweza kuongea na vyombo vya habari kwamba ataondoa vikwazo vyote, lockdown, sijui watu watakuwa wananawa mikono na shughuli zingine zote zitaendelea kama kawaida. Na leo katika ukurasa wa Instagram, Diamond Platnumz ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe huu: I hope now you understand how smart and a genius my president John Pombe Magufuli. Bwana, huo ndio ujumbe ambao ameandika Diamond Platnumz kusema kwamba Magufuli alikuwa akosei, kwa sababu ukitaka kuyumba kiuchumi ogopa, kwa sababu Magufuli vitu ambavyo alikuwa anaviongelea zaidi ni kuwatoa Watanzania hofu, kwa sababu hofu inaweza ikasababisha tupate madhara au uchumi wetu uanguke mara mbili zaidi ya tulipo. Na Diamond Platnumz ameendelea kusema kwamba nafikiri sasa mmegundua ni kiasi gani rais wetu John Pombe Magufuli ana akili na afanye vitu kwa mhemko. Sio kila kitu tunatakiwa kuiga, vitu vingine lazima tuvitatue kulingana na uhalisia wa nchi yetu. Tuendelee kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya ili tuendelee na mpambano dhidi ya ugonjwa huu wa corona. E bana, haya maneno ndio Diamond Platnumz ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kuwasihi wa Tanzania kwamba tufuate utaratibu wetu wa kujikinga na corona, lakini tusiwe na hofu sana, kwa sababu tumeona hata Rais John Pombe Magufuli alikuwa anasisitiza hicho kitu. Tusiwe na hofu, tuendelee kuchapa kazi kama kawaida. Hakuna lockdown. Kuna vitu vingi sana Magufuli ambavyo ameviongea hususan swala hili la corona, maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka tufungiwe, tuwe lockdown, maana yake tusiweze kufanya kazi yoyote. Lakini issue ni kwamba Magufuli alichokuwa anamaanisha kwamba tukifungiwa tukiwa lockdown tutawezaje kuishi? Alafu ukiangalia uchumi wenyewe ndio hivyo, Tanzania haina pesa za kutosha za kumgharimikia kila mtu. Nicho tu ambacho kilikuwa kina trend kwenye mitandao ya kijamii, na leo hii Donald Trump ameonekana akiongea maneno kwamba uchumi wao uko pale pale, hakuna nchi yoyote ambayo inaweza ikazidi uchumi wa Marekani. I hope watu wamejua bwana Magufuli kitu gani ambacho alikuwa anakiangalia hasa hasa ni nini. Watu wameshaanza kuelewa sasa hivi jinsi gani na marais wengine wameanza kupokea hii issue bwana, ambayo ilikuwa ina trend sana kwa mitandao ya kijamii. Na kitu ni kwamba Rais Magufuli hakukosea mwanzo kuwataka Watanzania waendelee kufanya kazi, kwa sababu la sivyo uchumi ungeanguka mara mbili na zaidi tulipo sasa hivi. Na issue ambayo sasa hivi ina trend sana kuhusu Donald Trump kuondoa lockdown zote ambazo zilikuwepo pale Marekani na kusema kwamba kazi zitaendelea kama kawaida, watu watanawa mikono na kazi zitapigwa kama kawaida. Wao nadhani ni nini hapo? Kwa sababu isemekana kwamba juzi juzi tu kabla ya Donald Trump kuongea hiki kitu, na Magufuli naye ali trend sana kwenye media, kwenye vyombo vya habari, alitrend sana kusema kwamba yeye hawezi kuwa na lockdown, hawezi kuwa lockdown, watu waendelee na kazi kama kawaida, watu wapige kazi, wanawe mikono, wafuate tu sheria ambazo wanaambiwa na wataalamu, lakini kazi ziendelee kama kawaida. Na wewe unaona ni nini hapo? Ikionekana kuna baadhi ya nchi hapa Afrika waliwekwa lockdown, na sio kwamba ilisaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza idadi ya wagonjwa, lakini tuliona kama Kenya waliwekwa lockdown, lakini idadi ya wagonjwa ilikuwa inaongezeka tu, hailikuwa haipungui. Tumeona Uganda napo walikuwa na lockdown, lakini cha kushangaza tukaja tukasikia kuna maambukizi tena ya corona. Lakini Dr. John Pombe Magufuli amekuwa rais ambaye hajataka kuwa na lockdown kwenye nchi yake, lakini tumeona matunda yake lockdown, lakini wagonjwa wanakuwa wanapungua, sio kama nchi zingine za Kiafrika kama Kenya. Na Magufuli kwa hiki kitu ameonekana kutrendi sana kwenye nchi mbalimbali, sio hapa Afrika tu, na nchi mbalimbali za Ulaya wanamzungumzia Dr. John Pombe Magufuli kwa hiki kitu anachokifanya. Na issue kabisa ambayo ilikuja kuwastua wengi sana kuonekana jinsi ya utafiti ambao aliofanya Dr. John Pombe Magufuli, hususan kwenye vile vifaa ambavyo vinatumika kupimia corona, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vilionekana vina corona lakini sio wanadamu. Na hichi kitu Magufuli kimempa jina sana sehemu mbalimbali, na watu kujiuliza hivi ni kwa nini hiki kitu kimetokea hivi. Na Magufuli katika speech yake akataka shirika la afya duniani la WHO wahusike kwenye hili, kwa sababu haiwezekani vyombo tunapima kwenye sehemu ambazo sio wanadamu lakini wanaonekana wana corona. Na issue ambayo Magufuli aliongea kwamba yani sio kwamba alichukua nje kwenye out surface ya kitu chenyewe, lakini labda unaweza ukasema watu waligusa pale mwenye corona, labda aliweka makamasi, alichukua kile kiini cha ndani kabisa na kuifanyia experiment na kikagundulika kina corona. Hicho kitu Magufuli amekiongelea sana. Sasa akawa anasema either kunakuwa kuna watu ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine, au vyombo vyenyewe vinasoma vina leading error. Na hivyo vitu vyote alivyoongea Dr. John Pombe Magufuli na kuwasihi Watanzania wawe makini kwa hili na kuambia Watanzania waamke pia, kwa sababu kwa hiki kitu ambacho kinatokea. Je, na ile idadi ambayo ilikuwa inasoma mwanzo ilikuwa tutajuaje kweli ni ya ukweli? Lakini kwa hiki kitu ambacho kimetokea, vitu au vyombo vya kutumia wakati wa kupimia vinaonekana vinasoma isivyo na vipimo ambavyo vyenyewe vinavyoonyesha pale. Na issue ilitokea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba kwa nini kitu kama hichi hapa kinakuwa kinatokea sehemu ambazo sio wanadamu wanaonekana ni corona. Magufuli kitu ambacho chengine aliongelea kwamba aliondoa zile vikwazo vyote, sijui lockdown, watu kufungiwa, watu wasifanye kazi. Alisema hicho kitu hamna kabisa hapa Tanzania. Na hii issue imetrend mpaka imepelekea baadhi ya nchi nyingine pia wameamka, tumeona kama Kenya, kama Uganda nao kuna kitu wameshaanza kuingiliwa kwamba mbona Tanzania wamefanya kitu hiki na hiki na hiki, lakini tunaona marejesho yao ni mazuri na wao sasa hivi wameshaanza kuiga kutoka Tanzania. So Kenya tu au so nchi tu za Kiafrika, kuna nchi nyingi tu tumeona tayari nao wameshaanza kuiga Tanzania. Watu wanajiuliza sana kwenye hii issue ambayo ina trend ya Donald Trump naye kuondoa vikwazo kabisa vya lockdown na kuwataka watu waendelee kuchapa kazi kama kawaida na wanawe mikono na lockdown isiwepo kabisa. Na kama tu alivyosema Dr. John Pombe Magufuli, watu wanaongea kwenye mitandao ya kijamii hivi, ni kwa nini Rais John Pombe Magufuli ameongea tu juzi juzi tu hapa na leo tena Donald Trump ameongea?
Watu wanaona jinsi gani rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alivyokuwa ana akili kubwa katika kufikiria, kwa sababu hivi vitu ambavyo vilikuwa vina trend kwenye mitandao ya kijamii, hususani kwenye hili swala la corona, watu wengi sana liliwashtua kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya taasisi zilikuwa haziendeshwi kabisa. Ukiangalia hapa Tanzania kuna baadhi ya hoteli zilikuwa hazifanyi kazi, kwa mfano kama Kilimanjaro, Serena zilifungwa zote, na sehemu nyingine nyingi mbalimbali zilikuwa hazifanyi kazi, na taasisi hizo zilipelekea kuna baadhi ya wafanyakazi kurudishwa nyumbani kabisa, wasiwe wanaenda makazini. Na hii issue ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusu Dr. John Pombe Magufuli. Na kuna kitu kingine ambacho watu walikuwa hawajakielewa kidogo, kwa sababu kuna wakati fulani hivi Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa kimya sana, watu wakawa wanasema sijui kwa nini, mbona rais haongelei swala la corona, mbona yupo kimya sana, kakimbia Ikulu, kaenda kukaa Chato, kakimbia afanye kazi. Lakini watu wakasema kwamba kama rais hafanyi kazi, mbona mawaziri wanaendelea kuchapa kazi kawaida kama kawaida, na mawaziri wakipiga kazi maana yake rais yupo kazini. Na hiyo issue ilitrend sana. Baadaye Magufuli akaja akakanusha, akasema kwamba kama mimi sifanyi kazi, lakini si mnaona wenyewe vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Na aliweza kufanya experiment ya vifaa ambavyo vinatumika kupimia hii corona, na vikaonekana kwamba ni vifaa ambavyo ni sivyo. Ni issue ambayo ilikuja kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wamemuongelea Rais John Pombe Magufuli. Na leo hii tena tumesikia Donald Trump tena ametangaza kuondoa lockdown kabisa, watu waendelee kufanya kazi kama kawaida. E bana, nini maoni yako kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hii speech ambayo ameiongea juzi juzi? Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati. Bana, mimi ni Tendoleli TZ, usisahau kutufuatilia kama Top Level TZ ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Tafadhali bonyeza button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tu tunaziachia hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Asante.